Shalom, shalom, amani, amani iwe nawe kokote unaponisikiliza. Nina ujumbe maalum wa maombi. Mimi ni Apostle Mtalemwa. Leo nataka tuangalie kwa ufupi juu ya vikwazo katika maombi au upinzani katika maombi. Shetani anaweza kuleta upinzani katika maombi katika nyakati kuu tatu. Shetani anaweza kuleta upinzani kabla hujaomba. Upinzani kabla hujaomba ni ule unaolenga usiombe kabisa, ule unaolenga usiingie kabisa kupeleka haja mbele za Mungu, huku shetani akijua maandiko yanasema tumtwike Bwana fadhaa zetu, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Na huku shetani akijua ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo katika season ya kwanza au nyakati ya kwanza kabisa ya kuwafanya watu wasiombe ni pale shetani anapoweka kila kizuizi, kila mbinu na anapoweka kila ukuta watu wasiingie katika maombi. Lakini upinzani wa pili au season ya pili ya upinzani ni pale mtu anapoingia katika maombi. Anapokuwa anaendelea na maombi, kuna upinzani huinuka. Lengo la upinzani huu ni kumfanya mtu asifikie mwisho wa maombi yake, au kumfanya mtu asione matunda katika kuomba kwake. Lakini kuna season ya tatu ya upinzani wa maombi. Hii hufanyika baada ya maombi. Kumbuka, baada ya maombi huwa bado tunahitaji kukaa katika namna ya kimungu ili kupokea majibu. Haimaanishi kwamba nina mfungo wa siku 21 ama nina mfungo wa siku 14 ama na mfungo wa siku 3, basi nikisha kumaliza zile siku 3 napokea majibu kirahisi tu. Katika ule muda wa kusubiri majibu au katika muda wa kutafuta kile ambacho tulikuwa tunakiombea, kumbuka maandiko yanasema ombeni mtapewa, tafuteni. Kwa hiyo kuna wakati wa kutafuta. Adui anaweka vikwazo na upingamizi ambao anahakikisha upokee majibu yako. Lakini sasa leo nitaangalia tu sehemu moja ya upingamizi wa shetani katika maombi, na upingamizi huu nitaangalia pale ambapo shetani anakupinga ukiwa katikati ya maombi. Ukiwa katikati ya maombi huwa kuna upinzani mwingi sana. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Luka sura ya 18, Luka sura ya 18 na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Tarudia. Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Yesu alipowaambia wanafunzi ya kwamba au wanafunzi iliwapasa, au tukiweka katika wakati wa sasa kwamba sisi natupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa, maana yake inakupa picha ya kwamba kuna vikatisha tamaa. Hapakuwa na namna yote ile ambayo Yesu angesema kwamba imewapaswa kumwomba Mungu siku zote wala pasiwepo kukata tamaa. Yesu asingetengeneza statement kama hii kama hakuna vikatisha tamaa. Kwa hiyo adui huwa anaingia pia katika nyakati za maombi. Adui hawezi kushindwa kukufuata unapoomba. Kumbuka kuna maandiko yanaeleza kitabu cha Ayubu ya kwamba wana wa Ayubu walienda kujihudhurisha mbele za Mungu na shetani naye akaenda kujihudhurisha. Unapoingia katika mfungo, unapokuwa unaomba, yawe ni maombi ya kufunga au ya kawaida, shetani huwa yuko karibu pia. Nataka hilo lifahamu. Kwa hiyo Yesu akamwambia imewapaswa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Kwa nini msikate tamaa? Kwa sababu Yesu anajua mtakatishwa tamaa. Shetani atatuma namna nyingi za kuwakatisha tamaa. Katikati ya maombi kuna mambo ambayo yanatokea ambayo ni dalili tosha, ambayo nitayataja leo kwa kadri ya neema Mungu atakayoniwezesha. Haya ni dalili tosha kwamba unapingwa. Labda niseme kwa nini unapingwa. Shetani anakupinga hasa kwa sababu kuu nyingi.
Lakini nitataja sababu chache. Sababu ya kwanza kwa nini unapingwa katika maombi, shetani huwa analenga uache kuomba. Analenga, ndio lengo lake, uache kuomba, kwa sababu shetani asingependa mtu aombe. Mtu anayependa kuomba, waombaji wanatembea na nguvu ya Mungu, wanatembea na moto. Maombi huleta ujasiri, maombi huleta nguvu ya kiroho, maombi huleta uamsho. Kwa angependa uache kuomba. Na kwa kitu kingine ambacho waombaji hawakijui, inawezekana umefunga, unaomba Mungu akusaidie upate kazi, lakini Mungu yatumia maombi yale yale unayaomba kukunufaisha katika maeneo mengine pia ya maisha. Kwa hiyo adui anafahamu kabisa, japo umefunga unatafuta pesa, japo umefunga unatafuta mpenyo wa kiroho, japo umefunga ili watu waokoke, Mungu yatumia maombi yale yale katika manufaa mengine. Kwa shetani apendi watu waombe huku akijua maombi yatawaletea manufaa mengi. Kwa hiyo angependa uache kuomba, lakini shetani hukukatisha tamaa au kuzuia kuomba. Namba mbili, shetani anachokitaka ni wewe usifikie kile ambacho Mungu anakaribia kukupatia. Shetani huwa anaona kwamba mtu anakaribia kupata kile anachokitaka. Shetani ana kawaida kuisoma nyota ya mtu. Ana kawaida kusoma kwamba nyota hii ilionekana mashariki na mamajusi, sio nyota ya kawaida. Hii bila shaka itakuwa ni nyota ya mwana wa Mungu, ya utukufu, ya mtawala, mfalme wa Yahudi, lakini pia mfalme wa dunia nzima. Kwa hiyo Herode apeleleze nyota na apate kumuua mtoto Yesu. Adui huwa anaona kilicho mbele. Mtoto Yesu alikuwa hajaanza kutawala, lakini walitaka kumuua kwa sababu alijua mbele atakuwa mtu mkuu. Kwa hiyo shetani anajua jambo kuu lililoko mbele uso wako. Anaijua nyota iliyoko mbele uso wako. Wewe unaweza kuwa hapo hujui kwamba siku 3 zijazo ni milionea. Wewe unaweza kuwa hapo hujui wiki 2 zijazo unachaguliwa kuwa ni mkuu wa kitengo fulani. Wewe unaweza kuwa hapo hujui ya kwamba mwaka ujao unaenda kuolewa. Wewe unaweza kuwa hapo hujui umekaa na utasa wa miaka 10 ya kwamba unaenda kupata mtoto. Adui anajua, anafahamu kabisa, anaona kabisa wingu kubwa linaloingia katika maombi. Unawezekana wewe huna idea, anaona anaenda kunufaika, kwa hiyo anakukatisha ili usiende kupata yale ambayo anaona mbele. Lakini kwa sababu ya muda niishie tu hapo, lakini niendelee katika kipengele kingine. Hebu tuangalie shetani anakatishaje tamaa watu. Endapo unakuwa katika maombi na shetani analeta vipingamizi ili uache kuomba, ili usiendelee kuomba, mara nyingi utagundua mambo yafuatayo. Mojawapo ya jambo ambalo adui analitumia ni kuushambulia mwili. Anaushambulia mwili. Anapoushambulia mwili, anaushambulia kama ifuatavyo. Kuna uchovu mwingine wa maombi. Katika maombi sio uchovu wa kawaida. Usije ukafikiri kwamba unachoka kwa sababu sijala au unachoka kwa sababu sijanywa. Is not true. Kwa sababu katika siku za kawaida ambazo unaacha kula na unaacha kunywa na unakuwa katika hali ambayo si ya maombi, hauchoki hivyo. Unaweza kuamua tu kuanzia asubuhi mpaka jioni sili au sijisikii kula na unakaa tu mpaka jioni, hauwi mchovu kama unavyokuwa kwenye maombi. So unagundua uchovu huu si kwa sababu sijala na si kwa sababu sijanywa, bali ni upingamizi wa adui juu ya maisha yangu. Kwa ukiona mashambulizi ya mwili ambayo yana sura ya uchovu, kuna mashambulizi ya mwili kama ugonjwa. Unapata wengine wanaharisha wakiwa katika mfungo, wanaharisha sana. Wengine katika mfungo vidonda vya tumbo vinainuka kwa nguvu, na hata hana historia ya vidonda, lakini utashangaa tu unaweza kwenda ghafla kwamba una vidonda. Na wengine katika mashambulizi ya mwili anashangaa, anawashwa, mwili unawasha sana, anawashwa kila mahali. Wengine katika mashambulizi ya mwili anashangaa katika mwili wake ni kama vile anapigwa. Yani mtu anakuwa mwingine kama anasema anahisi kupigwa, anahisi kufinywa, mwingine anahisi mwili ni mzito kama amebeba vitu fulani. Mashambulizi haya katika mwili ni dalili tosha ya kwamba adui analenga uconcentrate kwenye ugonjwa, uconcentrate kwenye uchovu, uconcentrate kwenye maumivu na uanze kusolve vitu kama hivyo na uache maombi.
Na ikiwezekana uache kabisa. Ikiwezekana ule, kama ulikuwa umefunga maombi, ule kabisa. Kama ulikuwa unaendelea na masaa mawili ya maombi, uache kuendelea kuomba. Mashambulizi haya ni dalili ya kwamba adui hataki uendelee kuomba. Lakini mashambulizi mengine, mtu anapokuwa yuko kwenye maombi, mojawapo mashambulizi ni matukio. Matukio ya kufanya usiendelee kuomba, kama misiba. Adui shetani ni mjanja sana sana, na unapokuwa unaomba usisahau kukemea hila za shetani. Usisahau kaduskava adaraduski vya bahadadatus. Mungu akusaidie kabisa. Usisahau kukemea hizi hila. Adui anaweza kukushindwa katika maeneo hayo mengine yote, kaleta msiba ili uanze kuwaza msiba, uanze kuwaza kufiwa. Akaleta ugomvi ofisini, akili yako yote ishie kwenye ugomvi ule, ugomvi choko choko. Akaleta ugomvi kwenye ndoa, anakuletea vitu vya ajabu, anakuletea matukio. Adui anaweza kuletea jambo la ajabu ya kukuonyesha jambo linalotokea katika mtaa, jambo linalotokea katika taifa, matukio mengi tu ya ajabu ajabu ambayo anataka concentrate huko na upoteze ile chain ya prayer. Be careful. Uwe mwangalifu sana sana. Adui katika kitu ambacho shetani anapinga sana, ni moja wapo, sio hicho pekee anakipinga, lakini ni moja wapo ambao vitu vinapingwa sana kwa Kristo. Shetani hataki watu waombe kabisa, hataki kabisa. Na hata wakianza angependa wakatishe. Ndio maana unamkuta mtu alikuwa muombaji ameacha ghafla, hataki, ni mzito, hataki tena. Watu kama shetani washambulia sana sana. Lakini mojawapo mashambulizi mengine ambayo adui anayafanya, na hakikishe kabisa mtu aendelee kuomba, na hakikishe kabisa kama anaomba aombe kwa kiwango cha chini, asombe kwa nguvu. Anatumia ndoto, anatumia ndoto. Kwa mfano, umeingia katika maombi, unaomba juu ya kazi, ndoto utakazoota zote ni zinazokusababisha usiombe tena. Unaota kila ofisi unaoenda imefungwa, au unaota unaingia ofisi fulani na hiyo ofisi unafukuzwa kazi. Ni ndoto za kukatisha tamaa tupu. Au unaota mahali ulipokuwa umefanya interview, wanatoa matokeo ya interview na jina lako halimo. Au unaombea masomo yako, unaombea mitihani yako, unaota umefeli. Wapendwa, hizi ni ndoto zinaandaliwa mahususi, na utashangaa mtu akiziota anaamka asubuhi kata tamaa, anaamka asubuhi hana nguvu, anaamka asubuhi ana mudi, anaamka asubuhi hajisikii. Ni chanzo cha shetani kukushinda. Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana tushindwe kuzijua fikra zake. Neno fikra maana yake plans. Moja wapo ya Biblia Kiingereza inasema plans of the devil. Kwa hiyo shetani asikushinde, ujue fikra zake kabisa. Hizi ni fikra za adui. Mwingine anaota, ndipo anamuomba Mungu, anaanza kuota dhambi alizofanya zamani. Anaanza kuota alivyofanya uovu, alivyoiba, alivyoua, alivyozini, alivyofanya vile. Anaanza kuota hayo. Shetani kuambia, jasa anataka concentrate, ukose nguvu, ujione wewe ni muovu, ujione ufai, kumbe Mungu hajakusamehe. Be careful na ndoto kama hizo. Mwingine anafunga na kuiombea familia, shetani ndio kwanza anakuonyesha kwenye ndoto mumeo anazini, mkeo anaiba pesa. Mtu anakuonyesha mkeo anaingia kwenye sehemu yako ulioficha fedha, anaiba pesa. Unaamka asubuhi unaanza kumwambia mke wangu unaiba pesa zangu na kadhalika. Vitu kama hivyo uwe navyo makini sana sana. Wengine wanaombea wazazi wao, anashangaa ndipo anaota mama anamtokea usiku uchi, anaanza kuconcentrate na kusema mama ni mchawi, anadivert maombi, anaanza kukemea roho ya uchawi. Hapana, be careful ndoto mnazoota mkiwa kwenye maombi. Sio kwamba Mungu anakuonyesha wakati mwingine kwamba ni jambo hili lipo. Shetani anataka kudivert location yako, anataka kudivert focus yako, usifocus kwenye location ambayo ni sahihi. Naomba uwe makini sana na hizi ndoto, uwe makini sana na hisia ambazo shetani anakuwekea, maana anataka ukate tamaa katika yale maombi, anakuonyesha vitu vingine tofauti. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Luka tulichosoma 18, ya kwamba imepasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Hebu nikupe ufunuo kidogo katika andiko hilo. Maandiko yanaposema siku zote, inamaanisha kwa mfano umeomba maombi katika siku 5, Au naomba maombi katika siku 7, au naomba maombi katika siku 14, uwe na uhakika katika siku hizo 14 kuna siku ya kukatishwa tamaa au kuna siku za kukatishwa. Ndio maana Yesu akasema uombe siku zote hizo bila kukata tamaa. Uombe mfululizo katika siku zote hizo bila kukatishwa tamaa, hata moja usikubali. Kemea, kataa, sema kwa jina la Yesu Kristo, nimegundua hii ndoto ni ya hila, nagundua maumivu ni ya hila, huu ugonjwa ni wa hila, huu maneno niliyoletewa. Kwa nini katika maombi ndo niletewe maneno kwamba kuna jambo hili, ndo niletewe maneno ya mwanangu kwamba mwanangu amefanya hivi? Kwa nini katika maombi ndo niletewe stori za pasta wangu? Kwa nini katika maombi ndo niletewe stori za mchumba wangu? Kwa nini katika maombi ndo niletewe report stori za bosi wangu? Why now? Sio kwamba ni majibu Mungu amekujibu, hapana, ni shetani anataka ukate tamaa. Katika siku zote unazopewa, Biblia inasema imekupasa umwombe Mungu bila kukata tamaa. Kadakus ila kadakadus ranusava adishka vauska nandikada kaduska va alanaska sheta kaba adieska ragaida isha kudara andoskiva abaana idokoskada renishkava ansokote kapraniskuvi atikadoska asha turikadinama adanganuska kaguka kosakateba karoga diskufi anan ikando kopra kando kosike kikaradiskova kaya bahasoko pradis. Ila kazi adui ila suringana mahashikanoska daya kabaha likaya bahatia iliyosimama haina nafasi, haina nafasi. Kataa, kataa, kataa. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa Yesu mwana wa binti Farao. Kataa, kataa, sema na kataa, hapana, sitaki, sitaki, hapana, nimekataa, hapana, sitaki, nimekataa, nimekataa, hapana, sitaki. Mwambie shetani kama Yesu alivyomwambia shetani ndani ya Petro, akumwadress Petro. Kuna wakati shetani akuletea watu ili uanze kuconcentrate na watu. Shetani aliingia ndani ya Petro akaanza kumkatisha tamaa Yesu. Petro akaanza kuongea na Yesu akasema, huwezi kufa msalabani, hii kazi uliotumwa huwezi kuifanya, achana nayo, itakuumiza. Biblia haijasema Yesu alimkemea Petro. Wewe unang'ang'ana na mamkwe, unang'ang'ana na wifi, unang'ang'ana na mmeo, unang'ang'ana na mkeo, unang'ang'ana na jirani, unang'ang'ana na bosi, unang'ang'ana na mchungaji. Hapana, achana nao. Yesu alikemea direct, alijua ni shetani, akasema toka nyuma yangu shetani. Watu wengine wanasema Yesu alimuita Petro shetani. Hapana, alimuona ndani ya Petro shetani, akamwambia toka, nenda nyuma yangu shetani. Uyawaze yaliyo ya Mungu, unayawaza yaliyo ya binadamu. Mkemee shetani kwa nguvu zote katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu na mamlaka. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Luka, hapo tunapata pointi nyingine, nguvu, jinsi shetani anavyotumia hila. Kitabu cha Luka 22 mstari wa 43 mpaka ule 44, maandiko yanasema Yesu wakati anaomba katika bustani ya Getsemane, na wakati anaandaa kwenda kuwakomboa wanadamu katika msalaba, na ile hali akijua ya kwamba mateso yako mbele yake na lazima apitie mateso ili walipie wanadamu fidia, ateswe kwa niaba yao, apigwe kwa niaba yao ili wanadamu tukombolewe. Maandiko yanasema shetani hakutaka endelee na maombi, alijua maombi yatamfanya Yesu aende kushinda kifo cha msalaba. Maandiko yanasema alikuja akamkatia tamaa, akamwambia huwezi kuendelea Yesu, huwezi kuendelea. Mwili wa Yesu wote ukawa weak. Yesu akapata udhaifu ambao ni wa ajabu. Yesu akawa dhaifu, mkono hauinuki, akitaka kuinua kinywa kiinuki. Yesu alikata tamaa kabisa. Biblia inasema mbingu zilipomuona Yesu hawezi kuomba tena. Mbingu zilipomuona Yesu hawezi kuendelea na maombi tena. Biblia inasema mbingu zideploy malaika, malaika akashuka akamtia Yesu nguvu. Biblia inasema kwa sababu alikuwa katika ile hali, mstari wa 48 anasema akazidi sana kuomba. La kuvlia diskada kanuska ijina abahato tisa lita damanto shekedia paradoskopo ushka kango tokosibara adiaba. Wewe acha kupunguza spidi ya maombi, acha kupunguza spidi ya maombi. Ni hela za shetani, anakudanganya. Achana kupunguza spidi za maombi. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu ndiye akazidi, Yesu akazidi. Kitu gani kitakufanya uzidi kuomba katika maombi yako, si ya wiki hii bali ya siku zote unapoomba? Mungu akushushie malaika. It's my prayer. Kados kavaala. Malaika ashuke nao, ugonjwa uyeyuke, uchovu uyeyuke, Haya mawazo ya kuwaza ndoto ulizoota, hizo hisia ulizonazo juu ya mama yako ziondoke. Hisia ya kwamba fulani mchawi, uso wakati wake, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya malaika. Malaika aje. Ninamuomba Mungu Baba aagize malaika, na aagize malaika juu yako. Malaika, mtie nguvu mwanaume huyu, mtie nguvu mwanamke huyu, mtie nguvu kijana huyu, mtie nguvu mtoto huyu anayeomba. Watie nguvu, ingia, wapige, watie nguvu, wapige maadui wanaowatesa kwa jina la Yesu. Mamlaka ya kimungu ikuongoza. Kando rokiba hadia. Endelea kuomba hata hapo unaponisikiliza, anza kuomba, anza kunena kwa lugha. Yes, yes, yes. Anza, fungua kinywa, nenda sehemu ambapo ni pa pekee, fungua kinywa, omba, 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 omba. Hata nitakapofikia mwisho wa klipu hii, wewe endelea kuomba, omba, omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi. Huo udhaifu unakuachia kwa jina la Yesu. Pray without ceasing. Kadara uzia va anika dakuske banda pano sadahashikadive adiezo prukuva tadizgo via da ando rino zakadaba ando kobahadari taraduzva shaduska vando vavuva vadadadadodobaha kayabahazodiaba tado bagunda irado kado jivida reduzova hadakuska vadia idaishka Kisha kaduz judibande kida kaduz karadus kavande dizadosa pabudo zagada taradodobo takam. I pray for tongues of fire right now. May that spirit burn fire in the name of Jesus. May God lift you higher in Jesus' mighty name. As you continue to pray, may God bless you. Shalom.